Karibuni siku nyingine katika mada nyingine katika channel yetu ya Inner Wellness. Na mada ya leo tutaenda kuzungumzia uponyaji wa maumivu ya nafsi. Ni mada itakuwa ngumu kidogo, lakini na imani tutakuwa pamoja na tutaweza kuelewana. Cha kwanza, tukizungumzia kuhusu maumivu ya nafsi na uponyaji wake, nafikiri kwenye vipindi ambavyo vimepita au mada zilizopita nilielezea mazingira fulani fulani ambayo tunaweza kuwa tumepitia na tukapata maumivu ama traumatic experiences. Kuna ile tulisema labda ni utotoni, labda tulipitia ukatili, tulipitia unyanyasaji, tulipitia kukataliwa, ama hata sio utotoni peke yake, hata sasa hivi katika maisha labda tuna msongo wa mawazo kutokana na maisha yetu kwa magumu, changamoto, hatufikii ndoto, malengo yale tumejiwekea, mahusiano, familia zetu haziendi vizuri, labda kuna mifarakano, kuna migogoro, kuna changamoto. Na labda ni changamoto mbalimbali kadha wa kadha ambazo tunapitia katika maisha ambazo zimetusababishia maumivu ya nafsi ambayo tumekuwa nayo. Na kama mnakumbuka kwenye mada zilizopita tulisema kwamba katika maumivu haya ili kuondokana nayo tunatengeneza mbinu mbalimbali zinazoweza kutusaidia sisi kuendana na ile hali ambazo ni defense mechanism kwa Kiingereza tunaweza kusema. Labda ulitafuta njia yote, labda ni kutumia vilevi, labda kuwa na mahusiano mengi, labda kujitoa, kutoshiriki na wengine, labda ni kuacha vitu vile ulikuwa unavipenda. Ni mbinu mbalimbali zile ambazo tuliona tuzichukue au tuzitumie ili tuweze kujisikia afadhali, nafuu kutokana na maumivu yale ambayo tunapitia. Sasa mada ya leo ni jinsi gani tunaweza kupata uponyaji kutoka kwa hayo maumivu ambayo maumivu ya nafsi ama traumatic experiences ambazo tumezipitia. Jambo la msingi kabisa na jambo la muhimu la kwanza ni swala zima la kujitambua. Nitazungumzia mambo matatu, labda niweze kuelezea kwa kifupi. Tutazungumzia mambo matatu: kujitambua, tutaongelea nguvu ya msamaha, lakini pia tutaongelea umuhimu wa kujenga nguvu na stamina au namna ya wewe kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali, maumivu mbalimbali. Ndio mada ambazo, mbinu ambazo nitajaribu kuzizungumzia leo. Sasa tukianza na hii mbinu ya kwanza katika uponyaji wako ni kujitambua. Ni muhimu kujitambua, na nafikiri kwenye mada zilizopita nilisema ni kutambua ni mambo gani ambayo yalikuumiza, ni mambo gani mpaka sasa hivi yanakusababishia maumivu, bado ukisikia unaona hasira, yanakupa uchungu, yamebadilisha hata jinsi unavyofikiria vitu, jinsi unavyotenda, jinsi unavyohusiana na watu wengine. Ni muhimu kuvitambua hivi vitu ni vitu gani. Lakini pia ujiulize hivi vitu sasa ni kwa namna gani ama zimekufanya wewe ukatafuta mbinu gani ili uweze kuendana na hivi vitu. Na bila shaka hilo zoezi labda ulifanya, kama hujafanya na ni mara yako ya kwanza, basi unaweza ukajiuliza hivyo kwanza. Ukishajitambua, inahusisha pia wewe mwenyewe kukaa chini na kujiuliza ni kitu gani hupendi kuhusu wewe, ni vitu gani unataka ubadilishe, ni vitu gani ambavyo vinakuja njiani kuleta furaha yako iliyokuwa mwanzo, inayokupa, ambayo inazuia amani, ambayo ungehitaji, inayoweza kukondolea huo uchungu. Jiulize ni kitu gani. Na ili tuweze kujua pia tunaweza kusikia kutoka kwa watu wale tunaowaamini. Watu tunaowaamini wanasema nini kuhusu sisi? Ni tabia gani, ni matendo gani, ni mambo gani tunafanya labda inatupasa sisi kubadilika. Na nasema watu tunaoamini kwamba kwa sababu sio kila kitu wanachosema mtu kina nia njema kwako, lakini wale watu wanaotuamini, wanaotujali, wanaotupenda, ambao wanaweka maslahi yetu mbele, wakituambia baadhi ya vitu wanavyotuambia ni ili kutujenga, ni ili kutusaidia. Kwa hiyo wale watu unaowaamini ambao wanajali maslahi yako wanakuambia nini?
Wanakuambia tabia yako yenye changamoto ni ipi, wanakuambia ni vitu gani unaweza kubadilika. Hivyo ndivyo unavyoweza kujua katika kuanza uponyaji uanzie wapi na ufanye nini. Lakini pia ni wewe mwenyewe pia unaweza ukajiuliza, ukatafakari. Sio kitu rahisi, lakini unaweza ukatafakari kwamba kwa wewe unavyojiona, kwa unavyosikia labda watu wengine wanasema, labda watu watatu, wanne, watano wanasema kitu kimoja, labda wanasema wewe ni mgomvi, lakini wewe unaona sio mgomvi. Hebu labda kaa chini sehemu ya siri bila watu wengine, jiulize, hivi kwa nini kila mtu anasema hivi kuhusu mimi? Na ujaribu kuwa mkweli wa nafsi yako wewe mwenyewe, kwa sababu utakuwa sirini na utakuwa unamdanganya mtu. Na ukipata ugumu, hii ndio sehemu sasa inabidi utafute wataalamu au watu unaowaamini, na unaweza ukawashirikisha, unaweza ukawaambia kwamba mbona mimi ninaambiwa sana hivi kuhusu mimi, wewe unanionaje? Au unafikiria kwa nini hii inaweza kuwa ni sehemu ya mambo yanayonitokea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kujitambua kwanza. Jambo la pili sasa ni kwenye kusamehe, ambapo hapa pia na watu ndio tunapata ugumu sana. Kuna wale watu waliotutendea hayo mambo ambayo yametuumiza, labda ni kutelekezwa, labda ni ukatili, labda ni unyanyasaji, labda ni vyovyote vile, wale unaofikiria wao ndio chanzo au sababu ya wewe kuwa hivyo. Ni muhimu kusamehe, na msamaha naozungumzia hapa ni kwamba kuna vile ambavyo inabidi wewe mwenyewe pia ujisamehe, lakini kuna vile ambavyo inabidi hao watu wengine uwasamehe. Najua ni jambo gumu, lakini msamaha sio kwa ajili ya yule aliyekutendea, ila ni kwa ajili yako, kwa ajili ya kupata amani, kupata furaha na kutizama mambo kwa upya. Ukiwa una maumivu, umejengea watu chuki au umejijengea we mwenyewe chuki, unajilaumu we mwenyewe au unalaumu watu wengine, ni ngumu sana wewe kuweza kupata uponyaji. Ni ngumu sana wewe kuweza kuona njia nyingine ya kutokea. Ndio maana ninasisitiza kwamba ni muhimu msamaha, na ni kwa ajili yako na sio kwa ajili ya watu wengine. Kwa sababu kila unapoendelea kulaumu, kila unapoendelea kulalamika, kila unapoona watu wengine ndio shida, ndio tatizo, ndivyo ambavyo hutaweza kuona fursa na ndivyo hutaweza kupiga hatua ya kwenda mbele. Utabaki kwenye maumivu yale yale. Utabaki kuona kwamba uko hivi ulivyo leo kwa sababu baba yako, mama yako, rafiki yako, ndugu yako hakufanya vitu fulani fulani au alikufanyia vitu fulani fulani. Lakini unayo nafasi, unayo fursa ya kuweza kunyanyuka na kuweza kutoka hapo. Huwezi kutoka kama hujaachia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuachia, japo sio rahisi. Ili wewe uweze, tuongelee kidogo kuhusu msamaha, jiulize. Kama ni unafikiri ni watu walikukosea sana, walikutendea sana ubaya, kwa hiyo ni ngumu kuachia. Jiulize, ukiendelea kubaki hapo ni inamuumiza nani? Kiukweli inakuumiza wewe na unampa nguvu yule aliyekutendea hayo. Kwa hiyo ili kumwondolea yule aliyekutendea hayo nguvu, ni wewe kutengeneza ujasiri wa kuweza kutoka hapo. Na huo ujasiri unaweza kujengaje? Kwanza ni kwa kukubali sehemu yako ni ipi katika hayo yaliyotokea. Kwa mfano, yale ya utoto kwa kweli hukuwa na nafasi kwa sababu ulikuwa hauna namna. Lakini unayo fursa sasa hivi ya kujitambua, umepata elimu, una watu wanakusaidia. Kwa hiyo sasa ndio sasa uchukue hilo jukumu la kuchukua hatua ya kuachia hayo na kusamehe. Lakini pia ni kuweza kuangalia, okay, hata kama ni katika kazi zako, katika mahusiano, wewe sehemu yako ilikuwa ni ipi kupelekea hayo yaliyotokea kuweza kutokea. Ni muhimu kukubali, yani kuchukua nafasi yako, kuikubali na sio kulaumu 100% kwa watu wengine. Hiyo itakusaidia wewe uweze kuona kwamba sasa ni kwa namna gani naweza kutoka hapa nilipo na kuweza kusonga mbele. Na jambo lingine ambalo ni la msingi hapo kwenye swala la msamaha ni kwamba kama unashindwa Kuna wale wengine wanataka kuongea na huyo mtu, kuna wengine hatuna hiyo fursa ya kuongea na huyo mtu. Unaweza ukaandika, ukasema yote yale ambayo yanakuumiza kuhusiana na huyo mtu. Unaweza ukatafuta mtu unayemwamini ukazungumza machungu, mateso, manyanyaso, vyote alivyokufanyia huyo mtu, ukazungumza na mtu mwingine. Anaweza akawa mtaalamu au mtu wako wa karibu ambaye unamwamini. Lakini ninapozungumzia mtu ambaye namwamini, uangalie yule mtu ambaye anaweza kuwa objective kidogo, kwa sababu ukitafuta rafiki yako ambaye mtalia pamoja naye hata na mtalalamika naye, hautaweza kusonga mbele. Lakini kuna wale watu ambao watakusikiliza, ataona kwamba kweli upande wa pili ulikuwa na makosa kiasi gani, lakini pia ana uwezo wa kuona kwamba wewe kwa nafasi yako ni nini ufanye ili uweze kusonga mbele na aweze kukusaidia. Hiyo inaweza kukusaidia kutoka hapo. Jambo la tatu ambalo nimesema ni kujijengea huu uwezo na nguvu ya ndani ya kuhimili na kuendana na hali mbalimbali, lakini wakati unaendelea kwenye hii safari yako ya uponyaji. Na unaweza kujengaje hii nguvu ya ndani na unaweza kufanyaje ili uweze kuhimili na uweze kuendelea na uponyaji? Jambo la kwanza, jiulize, yapi mazuri ndani yako? Kunazo strength, kunazo sifa nzuri uko nazo, kunazo qualities nzuri uko nazo. Jiulize hizi ni zipi? Utazitambuaje nazo? Hivyo hivyo kama ambavyo nilisema unaweza kusikia kutoka kwa watu wengine wanasema kuhusu wewe, labda ni sifa ambayo kila mtu ofisini anakuambia unayo. Anakuambia wewe ni mtu unayesikiliza, ni mtu unayejali, ni mtu mkarimu. Anakuambia labda wewe ni mtu msafi sana. Lakini pia unaweza ukawauliza watu unaowaamini, wanaweza wakakwambia nguvu zako ni nini. Na hii nasisitiza kwamba tusikilize wale watu tunaowaamini, kwa sababu saa nyingine sisi wenyewe tunaweza tusione, ila tukisikia kutoka nje inaweza ikatupa nguvu zaidi ya kuweza kukubaliana nazo. Kwa hiyo tuweze kujua hizo nguvu zetu ni zipi na tuzitendee kazi zaidi. Tendea kazi zaidi. Kama we ni mkarimu, unaweza kutumiaje ukarimu wako? Kama we ni mchapakazi, unaweza kutumiaje uchapakazi wako katika kazi zako? Kama wewe ni msafi, unaweza kutumiaje hii? Na ndio inatupeleka pia kwa namba ya pili kwamba ni muhimu pia kujiwekea malengo. Kila mtu anayo sababu kwa nini yupo. Maisha yako yanayo sababu, yanayo purpose, yana kusudi. Tafuta hilo kusudi la maisha yako na jaribu kuliishi hilo kusudi la maisha yako. Kusudi la maisha yako linaweza likawa ni kwamba ufanye biashara, au inaweza ikawa ni kusaidia wengine. Kusudi la maisha yako linaweza ikawa ni kufikia mambo mbalimbali. Kwa hiyo jua hilo kusudi lako ni lipi na utumie nguvu zako nyingi katika hilo kusudi kuliko unapotumia nguvu zako nyingi kuwaza yale ambayo yamekwisha kuumiza au kuwawaza wale ambao wamekuumiza au kuendelea wewe kujilaumu kwa kuelekea katika hiyo mapito ambayo umeweza kupitia. Na pia kitakachokusaidia kujenga nguvu yako ya ndani kingine ni kuweza sasa kufikiria zile mbinu ambazo nilizisema defense mechanism. Zile ambazo zote unaona hazina afya, zote ziko hasi, ni kuachana nazo. Natafuta zile ambazo ni chanya. Chanya, labda wewe kipaji chako ni kuimba, labda ni kutumia muda wako zaidi kwenye kuimba, labda wewe ni mwandishi mzuri, labda utumie muda wako kwenye kuandika vitu. Tumia talanta yako, jua talanta yako pia ni nini na jaribu kuvitumia hivyo. Bila shaka kwa haya machache yameweza kuwasaidia. Najua ni mada ngumu, na kama una maswali yoyote unaweza kuendelea kuuliza maswali. Kama kuna kipengele mngependa nikifafanua au nikiongelea kwa undani zaidi, mtaniambia na nitavizungumzia. Lakini kwa leo naomba niishie hapa, na kama unahitaji msaada kutoka Inner Wellness, karibu na mawasiliano yetu yapo na tunaweza kusaidiana zaidi. Asanteni.